Good kama kawa, mimi naitwa MK Mzalendo. Hey, bana, nimepata nafasi kubwa sana ya kuzungumza na legend wa muziki hapa nchini Tanzania, au sio bana? Bana, huyu jamaa anaitwa Inspector. What's good, brother?
Ah, poa kabisa. Oh, oh, oh.
Bana, hiyo kitambo sana. Inspector kwanza ni jina kubwa sana bro, na umeacha alama kubwa sana kwenye muziki. Kwanza tuanze kulizungumzia jina la Inspector. Ili jina kwanza, wadhifa wake liweke katika nafasi yake kidogo.
Unajua unapokuwa una kipaji watu wanakupachika pachika majina mengi, halafu unaliteua moja, unaona linavaa uhusika wako, unajiita hivyo. Kwa hiyo mimi wakati nafanya fanya hii sanaa, mimi naitwa Harun Rashid Kahena. Haruna Rashid Kahena, jina la mshahara, jina la identity yangu, jina la kwenye passport, lakini ni Inspector Harun Babu 555 triple dollar. Hayo majina mengine hayo yamekuja baada ya kipaji.
Wewe ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania na una alama kubwa sana kwenye muziki, lakini tunatamani sana kujua before muziki ulianza vipi? Tupe kidogo udambodambo, watu watambue kwamba muziki ulikuwaje, muziki ulianziaga wapi, mliutoa wapi kwa wakati huo?
Unajua background ya mziki wa Tanzania, yani tuseme, yani ilipotokea mziki wa kizazi kipya, imetokea kwenye hip hop ya Tanzania. Nasema hip hop ya Tanzania kwa sababu gani? Waafrika walikuwa wanauwakilisha Uafrika wao duniani, na Waafrika walikuwa hawapendi kipindi cha nyuma kuona mtu mweusi anabaguliwa. Kama ambavyo umewahi kusikia kwenye historia, kulikuwa na mambo ya ubaguzi wa rangi, unyanyasaji juu ya watu weusi, ngozi yetu. So Black America katika kupigania hiyo wakaanzisha kule mziki ambao unatetea hiyo. Yani kwenye foundation ya huo mziki unatuhusu Afrika, kwa sababu ukiangalia history ya watu wanaoishi kule wametokea Afrika. Na ukiangalia sisi Afrika pia tuna rap huku, tuna hip hop huku, tuna vitu kama ngonjera, tunaimba mashuleni na nini. Ukisikiliza ngonjera, ukisikiliza ile mashairi ya kina Shabani Andanenga na watu wengine ambao walikuwa wanaandika zile tamithali za semi, unasikia kabisa kuna rap, kuna hip hop ambayo ilitoka Afrika. Kwa hiyo sisi hapa tukaona tuna haja ya kuwa tunaenzi tamaduni zetu katika kipaji cha kuanzisha hiyo culture ya hiyo hip hop Tanzania, lakini tukaiwakilisha kwenye sura ya lugha yetu na rafidhi yetu. Kwa hiyo ndo si mimi, kuna kaka zetu waasisi kama kina Saleh Jabli, kina Niggas to Public, kina Kwanza UNIT, kina Diplomats na wengine ambao niliwakuta kwenye industry, kina Diang Mob, kina Mr. Two Sugu, wakati walikuwa wanajiita kina Too Proud na majina mengine ambayo yalikuwa yanakop. Lakini baadaye tukabadilisha sura ya mziki, tukaleta kwenye tasnia ambayo itasomeka kwenye rafudhi yetu, itasomeka kwenye Swahili tongue yetu, itasomeka kwenye muktasari wa nchi yetu na Afrika Mashariki katika kukitangaza Kiswahili kwa ujumla. Kwa hiyo baadaye ulivyorudi huku ikaonekana ni sehemu ya ajira ambayo inaweza kumbe ikaajiri watu na ikawafikisha pale ambapo walipo. Na umeona industry sasa hivi imekuwa kiwanda, inaajiri watu wengi, watu wanakuwa matajiri, wameweza kulipa kodi, kuliongezea pato taifa, na tumekuwa na wasanii wengi na imeibuka miziki mingi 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 ambayo inachochea chachu ya huu muziki ambao ulikuwepo tokea hapo mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ambayo naweza kukupa na uifahamu mimi, lakini backup zaidi wanaweza kukupa kaka zangu wanaojua historia zaidi.
Of course tunafahamu kwamba wewe ni legend wa muziki na muziki wako bado umekuwa ni icon kwa Tanzania na bado unaendelea kuishi mpaka leo. Tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho pengine mlikuwa mkikizingatia sana kinafanya muziki wenu bado unaendelea kuishi mpaka leo.
Sura ya mziki siku zote ni kuwa makini na kutengeneza kitu kutoka chini ya msingi. Hata nyumba inapojengwa, hauwezi kujenga ukuta ukasema tulipue lipue tu tujenge nini. Lazima kuna mtu wa kupima ramani, aje kupima ardhi, angalia ardhi hii inahitaji material aina gani na nini na nini. Halafu then aje mtu wa foundation atoe ramani yake apime, waje. Lazima kuwe na wataalamu wa kufanya hivyo. Ndivyo kitu kwenye music industry iko hivyo pia.
Kwenye kiwanda cha mziki kuko hivyo pia. Sasa kama wewe hauhitaji washauri, umehit kwa song moja la bahati tu, ukawa wewe unatengeneza tu papa papa papa, mziki wako lazima uchuje. So makosa makubwa ni siri ya mafanikio yetu ni kutengeneza mziki from the scratch, kuanzia chini ya msingi. Tunaanzia kwenye foundation, kwenye mashairi, tunaanzia kwenye ubunifu, creativity, tunakwenda kwenye kutengeneza ala za mziki wenyewe. Sisi tulikuwa tayarishaji, yani huko nyumbani umetengeneza mashairi lakini una skeleton beat in your head, man. Yani wewe mwenyewe kwenye kichwa chako tayari unakuwa na element ya instrument ambayo producer ataenda kukupigia. Hiyo ndo siri ya kufanya mziki unaishi. Na ndio maana unaona ukisikiza nyimbo za wasanii waliofanya mziki nyuma kidogo zinaishi. Hata hao ambao wako hited leo, ukisikiliza ngoma zao za nyuma zinaishi. Lakini kwa sababu tuna uharaka, technology na vitu vingine ambavyo vina haribu haribu kidogo, vinasababisha kumomonyoa, yani kuleta mmomonyoko, lakini sio kuferisha kabisa, kwa sababu wanapoteleza na sisi tunajaribu kuambia kama hapa uliferi, ulianguka, hebu nyanyuka hivi ili kuendeleza umziki ufikie kwenye hatua ile. Kwa hiyo kikubwa zaidi, siri ya mafanikio yetu ni kutengeneza mziki from the scratch. Ndio maana leo unaweza kusikiliza mziki wa Mzee Bichuka, unaweza kusikiliza mziki wa hayati Mzee Gurumo, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametangulia mbele ya haki, na wazee wetu wote, Msondo, Sikinde, Maquiz, Duzaire, sijui Vijana Jazz na bendi zote ambazo zimewahi kufanya, utaona walikuwa na element ambazo kuna nyimbo wewe pengine ulizaliwa kwenye kizazi hichi, lakini kuna nyimbo ambayo ukisikia zamani kuna kitu nakukumbusha, unasema da, nilipokuwa darasa la pili la tatu hii nyimbo ilikuwa inapigwa, mama ananiamsha aende shule huko akiimba na nini. Lakini leo unaisikia na unakuta watu wana dance. Kwa nini? Waliweza kutengeneza nyimbo yenye misingi ya kuishi. Kwa hiyo Bongo Flava ilishake kidogo kwa sababu waliondoka kwenye misingi ya kutengeneza nyimbo ya kuishi. Walikwenda kuangalia biashara zaidi, walikwenda kuangalia soko zaidi. Kwa hiyo wao wakaona sisi tutie kitu, tuweke, tutoe, tupakue, watu watacheka tu. Baada ya nusu saa wale watu wakisahau na watu kingine, ndio hiyo ilikuwa inaleta mmomonyoko kidogo, lakini industry iko sawa.
Tunafahamu nyinyi ni marais wa muziki, waandaaji wa muziki. Tunataka tufahamu pia kwa sasa, vipi mnavyoanza kuwapokea vijana wa muziki? Mnauonaje muziki kwa staili huu ambao vijana wanauleta kwa sasa?
Tunapata kazi kubwa kwanza ya kuwafundisha discipline, nidhamu. Pili, mabadiliko ya mwingiliano wa tamaduni. Hiyo inatupa kazi sana, kwa sababu sisi tulishapita huko na tunajua
Mwingiliano wa tamaduni, hebu tuweke sawa hapo kidogo.
mwingiliano wa tamaduni. Ikisema kwamba jamii yetu inaiga sana Unyamwezi, inaiga. Sisi tuna culture yetu ya Africa, tuna culture yetu kama East Africa, tuna culture yetu kama Waafrika, tuna culture yetu pia kama Watanzania, tuna tamaduni zetu, mila na tamaduni zetu. Kuna vitu ambavyo kipindi cha nyuma mimi mamangu nakumbuka wakati niko mdogo ananiambia hicho mwiko mwiko, sihitaji kujua maana yake nini, lakini baadaye nikaja kuambiwa kwamba yani ni vibaya, kitu fulani hichi ni kibaya, lakini ilikuwa inakujenga, haikuleti kwenye. Sasa utandawazi umekuja, kila kitu kiko open. So leo unatakiwa uongee na wanao kuhusiana na maisha ya mwenendo unaokwepo. Sasa ule mmomonyoko unatokana na nini? Watu kurahisisha, pengine kutumia misemo ambayo italeta rabsha kidogo au italeta utata wa uelewa kwenye nyimbo, na pia uharaka wa skeleton, utunzi kuanzia huku chini kutengeneza ile mifupa ya mziki yenyewe haiko makini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inapoteza radha, inapoteza identity ya ule mziki, inapoteza kwa sababu sisi tulikuwa tunatafuta tuni yetu East and Central Africa. Mwaka 2001 walikuja wa South Africa kutoka Channel O kuja kufanya, walikuwa wanaita Hip Hop Lockdown East Africa, Afrika Mashariki, kufanya research ya mziki, na wanataka wapate identity yetu.
Wanataka wapate identity ya Kenya na Uganda pia. Wakati huo wa Rwanda walikuwa wanafanya, lakini sijawasikia kidogo kwenye industry kutokana na misimu ya miaka ile. Lakini walitupa mawazo wakasema hao wana rap Kiswahili, wanatengeneza rap yao ambayo kidogo inashabiana na rap ya Afrika, lakini kuna baadhi ya wasanii mnafanya, yani mna copy. Kwa hiyo hatukutakiwa kutengeneza mziki ambao tuna copy. Tukatafuta identity ya mziki wa Bongo Flava, tukatafuta radha ya mziki ule wa hip hop ya Tanzania. Kumekuwa na ubishani, wanasema hao wana hip hop, hao sijui nini. Ukizungumzia bongo, it means to use brain. It means akili, ubongo. Neno mbongo limetokana na ubongo kwa sababu ilikuwa inazungumzwa hivyo. Mimi nimeikuta msemo huu tokea huko na huko kwamba Watanzania ni watu wenye kutumia akili sana wanapokuwa ughaibuni, wanapoishi kwenye nchi za watu, na haijalishi wengine wamechukua uraia huko, wanatumia brain vizuri wa kuishi, kutengeneza maisha yao, kutengeneza foundation yao, alafu wanakuja wanarudi wanajenga Tanzania. Wengine wanachukua uraia huko, lakini bado wanathamini kwao. Kwa hiyo ili tutengeneze identity nzuri, tuwe na mziki wetu. Sisi tunashangaa leo Nigeria wamepiga hatua sana, kwa sababu wao walizama kwenye traditional zao, wakachukua nyimbo za traditional zao wakabadili. Sasa sisi kwa uharaka wetu wa kutaka kuwahi sokoni tuna kopi zile zile tunaenda. Hilo ndo tatizo linaomomonyoa. Lakini sisi tungekuwa na kitu chetu kama singeli mfano. Singeli ni mdundiko. Hata ukisikiliza tone ya Amapiano, kukum kum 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 kum, ni mdundiko. Zaramo tribal, Kwere tribal, sawa. Lakini kuna Ngoni tribal, sijui kuna Nyasa, kuna Mbeya, kuna makabila kibao ambayo tunaweza tukachukua culture zake tukaleta kwenye music industry ya muziki wa kizazi kipya, tukapata identity yetu. Sisi tukalipigania hilo. Swala la kwanza tulipigania muziki wetu uingie sokoni uweze kuuza, ufanye album. Swala la pili tukapigania tupate identity yetu, ndio ikatengenezewa Bongo Flava, radha ya muziki wa Tanzania. Ina maana ya radha ya muziki wa Tanzania. Tukaipata hiyo, na Kenya nao wakatengeneza kitu kinaitwa gang. Eh bwana, nitafute siku nyingine na mambo mengi sana.
Okay, tunatamani kujua moja tu la mwisho pengine. Wewe ni rais wa muziki, tunatamani kuyafahamu mengi sana. Kipindi cha sasa hivi, kipindi changu nikisikiliza mziki wenu na enjoy sana, na kuna kitu ambacho nakikuta najifunza pia. Lakini kwa mziki wa sasa hivi ambao unakuja kukopi na kuja kugundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya mziki wa zamani na wa sasa hivi. Unahisi labda ugumu uko wapi ama urahisi uko wapi pia wa kuweza kuwaweka vijana wetu katika njia ambayo pengine nyinyi mlikuwa mmepita?
Hawaandiki kwanza wamesusa kuandika story. Waandishi wa sasa hivi sio ma storytellers. Sasa hivi wanatengeneza mziki ba nne ba tatu, mtu anatengeneza neno moja anarudia mara mbili mara tatu, kwa sababu tayari anaamini kwamba sokoni kuna hitaji hivi, kuna hitaji hivi, watu wanahitaji kucheza, kucheka basi. Kwa hiyo bado unakuwa mziki. Hapo ndo tunapoferi, ambapo unaona kuna kidogo kuna utofauti ya mziki wa nyuma na wa sasa. Lakini pia haijalishi, kwa sababu kuna mziki wa burudani na mziki wa kufundisha na kuhamasisha. Ndio maana kuna ma storytellers kama kina J Mo Famous, ni mtu ambaye namwamini sana kwenye industry, ni mtu ambaye akihadithia kitu anahadithia, na ndio maana unaona sisi tulikuwa tuna kitu ambacho mpaka leo umeona performance yangu of course. Kwa hiyo wanahitaji of course kuswitch, japokuwa wao wanaangalia duniani zaidi, lakini pia pamoja na kuangalia duniani watoe hichi cha kwetu kukipeleka duniani, ili kusudi cha duniani kikopi cha kwetu.
Tunatamani kujua sasa nyinyi wasanii ni kitu gani ambacho mtatumia kama njia ya kuwaweka wadogo zenu katika njia iliyonyooka?
Na ndio maana tupo tunaishi kwenye industry, bado tupo kwenye huu muziki, hatuja watu. Mimi napokea maswali mengi, Inspector Haroun vipi, mbona urudi, inakuwaje na nini na nini. Mimi nimeishi kwenye muziki, sina uharaka wa kutoa nyimbo kwa sababu sitaki kucomplicate mambo, nikatoa nyimbo leo ukasema da babu bwana katoa au naangalia sura nzima, nitengeneze nyimbo ya aina gani ili hata kizazi cha kwangu kile ambacho nakiamini, ambao watu wengine Wana makazi, wako makazi mawaziri, wengine wako halmashauri, wengine wako wa wilaya, wengine na ambao niliwa inspire kipindi hicho, ambao pia ni wao mimi yani mashabiki wangu, niwe na neno la kueleza, na ndio maana sisi tunatetea na ndio maana tupo. Kwa hiyo naamini watajifunza wadogo zetu na imani wanaweza wakaweka mazingira yakawa mazuri, kwa sababu sisi wakongwe tupo, hatujaficha uso na tunakomaa kwenye industry, tuko nao na tunashirikiana nao, naamini kwa sababu kuswitch switch, tunaona wadogo zetu wengine wana switch, wanaweka melody, wanafanya hivi, lakini bado wanabaki kwenye identity yao, na hicho ndo kitu ambacho tunaomba tusiondoe ile ladha yote ya industry ya Bongo Flava, yani flavor ladha ya ule mziki wenyewe wa Tanzania ibaki kwenye reli yake. Yeah.
Asante sana kwa nafasi yako.
Mimi nakushukuru pia na wewe mzee, interview yako. Salute.